Vitu zingine tunasema tutaibadilisha, na kwa sababu italetwa kwa bunge tuta will amend, lakini nasitaka kusema ya kwamba si hatuna shida na BBI kwa sababu it's the right time, lakini tuta amend sehemu zile ziko. Kama president, hatutaki president ako na hiyo powers. Kama president anafire vice president, anafire prime minister, hiyo ni kumaanisha ya kwamba we have a super president, na hiyo hatutaki, kwa sababu tunataka kuko na democracy in this country, na hatutaki turudi nyuma on a dictator era. Hiyo hatutaki. Kwa hivyo tutaangalia, tutaisoma yote, kwa sababu tutaendelea na kusoma, tuhakikishe tuko na msimamo. Na sisi kama Wiper, mimi naongea kama mwana Wiper, ni ya kwamba sisi tuko tayari kusimama na rais wetu, lakini tunataka kitu ambao kinasaidia mwananchi. We are not here to stand for the nini, to look for seats kwa viongozi, lakini mwananchi wa kawaida tunataka afaidike na hii BBI. Kwa hiyo tutaangalia tuhakikishe mwananchi wa kawaida amesaidika. Tunataka BBI ambayo inakuja isaidie mwananchi wa kawaida, na hiyo ndio muhimu, na hiyo ndio kwa sababu kama vivi viongozi tukijitafutia mamlaka sisi peke yetu, hiyo haitakuwa ni haki kwa wananchi. Na mahali tumefika, hii nchi tunataka ikuwe na ya kila mtu, na kama vile tumesema hatutaki tugawanye nchi, kukue ati kuko na dynasty na hustlers, that is nonsense. Na hiyo ni jambo ambao inaweza fanya hii nchi iingie kwa vita, na hatutaki. Tunataka watu wote ni sawa, wakuwe pamoja, tukuwe tunaongea kama wana Kenya wote, wengine wasijisikie ni wa Kenya, wengine si wa Kenya. Hiyo hatutaki, na tunataka sisi sote pamoja tukuwe pamoja, ndio tujenge nchi yetu. Ku expand the executive, mimi kama mbunge sioni ikiwa na shida, kwa sababu kitu moja tunataka kukue serikali ikue inaangaliwa mzuri, na wakati tunasema ikuwe expanded, I have no problem with that, na hiyo si mbaya, lakini ile tunataka ni kama tuko na prime minister, akuwe ni prime minister anaweza angalia serikali mzuri ambao wako na powers. Kama ni tuko na deputy prime minister ambao wanafanya kazi, hatutaki watu tu wanakaa tu wanawekwa tu kwa sababu ya wapewe viti. Na hii ndio nasema kitu ingine napendea hii BBI ni kwa sababu kutakuwa na leader of opposition, kwa sababu kama saa hii tumeona wakati kumekuwa handshake, kila kitu imekuwa ni kama sisi sote tuko, hakuna opposition ya kuangalia serikali mzuri. Kwa hivyo nasema hiyo haina shida ya expansion of executive, lakini ikuwe na umuhimu. Wacha tukuwe na prime minister ako na meno, wacha tukuwe na vice president ako na meno. Hatutaki mtu akae hapo kama imposter, hiyo hatutaki.